Serikali, katibu wa chama chetu cha Mapinduzi pamoja na katibu mwenezi itikadi wa Chama cha Mapinduzi mkoa Songwe, katibu tawala, viongozi wa serikali na vyama vya siasa mliopo hapa, waandishi wa habari, wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda sana kuwakaribisha katika mkutano wetu huu wa kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya serikali ya awamu ya sita, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mahiri Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Maelezo yangu katika utekelezaji huu yatagawika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni utangulizi. Sehemu ya pili tutazungumzia masuala ya utawala. Alafu sehemu ya tatu tutazungumzia masuala ya utekelezaji wenyewe wa miradi, maana ndio main theme ya mkutano wangu leo huu na waandishi wa habari. Kwenye utekelezaji huu tutazungumzia masuala ya elimu, afya, biashara, maji, umeme, miundombinu ya barabara, kilimo, uvuvi, viwanda na biashara. Alafu baadaye nitahitimisha. Nafikiri nitakuwa ndani ya muda ambao nimekuwa allocated. Labda tuje kwenye eneo la utawala. Mkoa wetu wa Songwe una ukubwa wa kilomita za mraba 27,656 sawa na asilimia 3.1 ya eneo lote la Tanzania. Lakini tuna wilaya nne, wilaya Mbozi, Ileje, Songwe na Momba. Lakini halmashauri za mkoa wetu ziko halmashauri tano ambazo zinajumuisha halmashauri ya mji wa Tunduma, halmashauri za wilaya ya Mbozi, Momba, Ileje na Songwe. Mkoa una majimbo 6, tarafa 12, kata 94, mitaa 71, vijiji 307 na vitongoji 1489. Mkoa kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 una jumla ya watu milioni 1.3. Kati yao wanawake ni 701,000 sawa na asilimia 52.13 na wanaume ni 643.6 sawa na asilimia 48.7. Aidha, shughuli za uchumi ni kilimo, ufugaji, uchimbaji madini, uvunaji mazao ya maliasili, biashara na uzalishaji viwanda. Kaya 169,787 sawa na asilimia 75 za mkoani kwetu zinajishughulisha na kilimo kama shughuli kuu ya uchumi, na asilimia 25 iliyobaki inajishughulisha na shughuli za uvuvi na biashara ndogo ndogo. Utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Mkoa wetu wa Songwe umefanikiwa kutekeleza miradi ambayo inagusa moja kwa moja maisha ya Mtanzania, tena Mtanzania wa hali ya chini. Hii ni kwa sababu serikali imewasikia wananchi na sasa imewafikia kwa kutatua kero zao. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 343 milioni 439 laki 8 na 67 elfu na 48 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo kama ifuatavyo. Sekta ya elimu. Serikali ya awamu ya sita imeendelea na uboreshaji wa sekta ya elimu katika nyanja mbalimbali kama nitakavyozisoma hapo chini. Tunaanza na elimu ya awali na msingi. Kabla ya mwaka 2021, mkoa ulikuwa na jumla ya shule za awali na msingi 453. Hadi Disemba 2023, mkoa sasa hivi una shule 519. Kuna ongezeko la shule 67. Ni mafanikio makubwa sana haya. Kabla ya mwaka 2021, idadi ya wanafunzi, tulikuwa na idadi ya wanafunzi 270,784, lakini hadi Disemba 2023 mkoa una jumla ya wanafunzi 286,189. Kumekuwa na ongezeko la wanafunzi 15,405. Ongezeko hili linatokana na idadi hii kubwa ya ongezeko la shule. Na pia na sababu nyingine kubwa ni swala la kuondoa ada kwa shule. Tunaweza kuona Mheshimiwa Rais, kama tulivyosema awali, anawagusa Watanzania wa hali ya chini moja kwa moja, maanake kabla ya kuondoa ada kuna Watanzania wengi ambao walikuwa hawawezi kuwapeleka watoto wao kusoma, na ongezeko la Ongezeko la uandikishaji wa darasa la kwanza baada ya kuondoa ada, Mheshimiwa Rais wetu kuondoa ada, ongezeko limekuwa ni kubwa sana la watoto kujiandikisha katika elimu ya shule za awali na elimu ya msingi. Idadi ya madarasa yaliyokuwepo kabla ya mwaka 2021 ni 3137. Hadi Disemba 2023 kuna madarasa 3424, ongezeko la madarasa 287. Ni ongezeko kubwa sana hili. Idadi ya walimu waliokuwepo kabla ya mwaka 2021 ni walimu 3874, lakini kufikia Disemba 2023 mkoa una walimu 4007. Kuna ongezeko la walimu 200. Na hapa naomba nisisitize, Mheshimiwa Rais wetu ameongeza ajira sio kwa walimu tu. Umeona juzi hapa tumeajiri Watanzania wengi wameajiriwa jeshi la polisi, lakini pia jeshi la polisi limetangaza tena, jeshi la magereza limetangaza nafasi, uhamiaji wametangaza nafasi. Hii yote ni Mheshimiwa Rais anafungua fursa za ajira kwa watoto ambao wamemaliza masomo, ambao wazazi wao wamekaa nao nyumbani ili kusudi waweze kuchangia maendeleo ya taifa letu katika kuajiriwa. Lakini idadi ya madawati yaliyokuwepo kabla ya mwaka 2021 ni 47,370. Hadi Disemba 2023 mkoa una madawati 63,211, ongezeko la madawati 15,841. Tunaondokana na swala la watoto kusoma wamekaa chini. Sasa hivi ukipita kwenye shule zote mpaka vijijini watoto wanakalia madawati. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, maanake amemwangalia Mtanzania katika hali zote. Kabla ya mwaka 2021 mkoa ulikuwa na jumla ya nyumba za walimu 1674, lakini kufikia Disemba 2023 kumekuwa na nyumba 1833, kuna ongezeko la nyumba 159. Kwa hiyo bado serikali inajitahidi sana. Mheshimiwa Rais ameleta hela pia za kuwa anawakumbuka watumishi kwa maana ya walimu. Uwiano wa vitabu vya kiada kabla ya mwaka 2021 ulikuwa kitabu kimoja kwa wanafunzi 8, na kufikia Disemba 2023 vitabu vimeongezeka mpaka uwiano umekuwa kitabu kimoja kwa wanafunzi 3. Tunafikia standard za kimataifa sasa hivi. Mapokezi ya fedha za ujenzi wa miundombinu ya shule za awali na msingi na fedha za ruzuku ya uendeshaji wa shule. Kuanzia mwezi Machi mwaka 2021 hadi Disemba 2023, mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 23 milioni 760 laki 764 542. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 13 milioni 959 laki 883 na 837 zikiwa ni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi na kiasi cha shilingi bilioni 9 milioni 800 laki 8 na 705 kwa ajili ya uendeshaji wa shule za msingi. Hapa ni kwa sababu uendeshaji huu mnaweza kuona hizi shilingi bilioni 9 milioni 800 laki 8 na 705 zimeletwa mkoani kwa sababu ya ile hoja ya kuondoa malipo ada ya watoto wa shule. Kwa serikali inakuwa inaleta fedha za kuendeshea shule. Elimu ya sekondari. Kabla ya mwaka 2021 mkoa ulikuwa na jumla ya shule za sekondari 120. Hadi Disemba 2023 mkoa una shule 153, ongezeko la shule 33. Ongezeko hili sio dogo, shule 33 kwa kipindi cha mwaka mmoja na kitu ni shule nyingi sana. Idadi ya wanafunzi kabla ya mwaka 2021 walikuwa 52,097. Hadi Disemba 2023 mkoa una jumla ya wanafunzi 57,424, ongezeko la wanafunzi 5,327. Hao ni watoto ambao walikuwa wasingeweza kupata access ya kwenda secondary school, lakini sasa kutokana na hizi fedha alizoleta Mheshimiwa Rais, shule zimeongezeka za sekondari. Kwa hiyo accessibility ya kuweza watoto kuweza kupata kufika elimu ya sekondari imekuwa ni kubwa. Mkoani kwetu wameongezeka wanafunzi 5,327. Idadi ya madarasa yaliyokuwepo kabla ya mwaka 2021 ni 1109. Hadi Disemba 2023 kuna madarasa 1650. Kwa hiyo hapo utakuta kuna ongezeko la madarasa 541. Hizi zote ni fedha. Idadi ya walimu waliokuwepo kabla ya mwaka 2021 ni 1836, lakini kufikia Disemba mwaka jana mkoa una walimu 3874, kuna ongezeko la walimu 2038. Ni ongezeko kubwa sana, hizi ni ajira mpya. Wefikiria kwenye sekta moja tu ya walimu wameongezeka walimu 2000 na bado Watanzania wanaendelea kuajiriwa. Idadi ya viti na meza vilivyokuwepo kabla ya mwaka 2021 ni 40,340. Hadi Disemba mwaka jana mkoa una viti na meza 57,100, kuna ongezeko la viti na meza 760. Mwaka 2020 ufaulu wa mtihani wa kidato cha 4 ulikuwa kwa asilimia 89.5 na mwaka 2023 ufaulu ulikuwa kwa asilimia 90. Tuwapongeze sana watumishi wote wa kada ya elimu, lakini pia na serikali yetu kwa ujumla kwa kuleta vitabu, kuongeza, kuboresha mazingira ya kujifunzia, kujenga nyumba za walimu. Ina maana walimu wanakuwa wanapata job satisfaction ya kuweza kuingia madarasani na kuwafundisha watoto wetu vilivyo bora, na utaona ufaulu mkoani kwetu umeongezeka kutoka asilimia 89 mpaka asilimia 90.8. Ufaulu wa mitihani wa kidato cha sita mwaka 2020 ulikuwa 99.8, lakini mwaka Disemba mwaka huu ilifika asilimia 100. Pongezi sana, lakini haya nasema ni pongezi kwa watumishi, pongezi kwa walimu, pongezi kwa viongozi wanaosimamia idara ya elimu, lakini pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kutoa fedha za kuweza kuboresha mazingira ya kujifunzia. Shule zimejengwa nyingi kiasi kwamba ile swala la kuwa na wanafunzi darasa moja 200, sasa hivi darasa moja ukienda utakuta kuna wanafunzi 40 mpaka 50 katika kiwango cha juu katika maeneo yaliyo mengi. Kabla ya mwaka 2021 mkoa ulikuwa na jumla ya nyumba za walimu 350. Kufikia Disemba mwaka jana kumekuwa na nyumba 532, ongezeko la nyumba 182. Hizi ni data za mkoani kwetu tu. Msije mkafikiria kwamba tunazungumzia Tanzania nzima. Ukipiga hesabu mara 26 ukipata average utakuta ni nyumba nyingi sana zimejengwa kwa fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kuboresha mazingira.